Yo, tafadhali, ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Bango ni kubwa na watu wake ni wakubwa. Yule yule alituambia usituambie, ametuambia kwamba umetuambia. Your boy Soko the Blessed Kid, na nilikuahidi kwamba we back again in the building. Mashavu ya dhati yaende kwa wewe fans wetu ambaye una like, una share, una comment na kusubscribe Like Shine Media, and this is how we do it. Kaka mkubwa Ngoma Nagwa hapa. Ni aje bro?
Wachabda.
Good.
Ula ula.
Sana.
Texas.
Nakubali bro.
Elekeza.
Bro, unaamini kwamba pesa inaweza ikavunja undugu?
Kabisa.
Kwa nini nimekuuliza kwanza hivyo? Inasemekana sana sasa hivi umekuwa hauna ukaribu na TineWhite pamoja na Mkojani. Sasa unalizungumziaje hilo kwa mafans wako ambao wanatutazama right now?
No, this is my family. Hii ni familia yangu. TineWhite ni mzazi wangu, Mkojani ni anko wangu. Hii ni familia yangu. Kwa hiyo maneno tu yanasemekana kwa sababu tuko tofauti, kwamba yeye anafanya kazi zake, mimi nafanya kazi zangu, TineWhite anafanya kazi zake. Kwa sababu nikikuuliza swali mara mwisho umeona movie ya TineWhite na Mkojani lini? So huwezi kunijibu. Yes. Kwa hiyo nikikwambia kwamba watu wanafanya kazi zao, uamini kwamba watu wanafanya kazi zao. Yes.
Kaka, ni kitu gani ambacho nikiingia tu geto kwako siwezi kukikosa?
Shisha.
Kwa nini shishi?
I like that.
Okay, ni mtu gani ambaye akikuletea vitabia fulani tukiona da hivi hawezi akawa mwanao kabisa?
Namkataa huyo si snitch. Sasa mimi naishi vipi na snitch? Mimi ni badi mzee.
Kwa hiyo kwa vitabia gani ambavyo ukiona kwa mtu inakuwa vigumu kumzoea?
Mnafiki hawezi kuzoeleka. Yeah.
Unaamini kwamba kwenye tasnia yenu swala la shirki ni kitu muhimu sana?
Kabisa.
Sababu inasemekana kwamba bila shirki huwezi ukashine, lazima umshushe mtu kwenye nyota then wewe ndio ukae juu. Unalizungumziaje?
Nyota haiwezi kushusha. Yaani nyota ambayo wewe umepangiwa. Wanaosemaga kwamba nyota ya mtu imeshuka sio kweli. Yaani kwamba nyota tu itatiwa tu kivuli iwe na giza, maisha mengine yaendelee. Lakini huwezi kuchukua nyota ya mtu tu ukasema kwamba nishushe. Hakunaga kitu kama hicho.
Wewe unaamini kwamba kama ipo basi ipo?
Yeah, ndio iko hivyo. Kwani Mungu anapingwa?
Mungu
Sasa
Haya, turudi kwenye U20 hapo kidogo, vijana unakuwa unawaacha hoi sana. Nini maana ya 26?
26. Yaani sijui nikwambiaje 26. 26 kwanza ni watu ambao tukizungumzia kikabulu ni watu ambao wanaitikeli afu wameishi maisha mabovu, alafu wameishi maisha magumu, alafu wanakuwa wanaelewa nini wanachokifanya. Sio umeelewa? Kwa nikikwambia 26 inaishi vipi? 26 ni watu ambao wanaitikeli. Sio umenisoma mzee wangu? 26 ni watu ambao wanaelewa nini wanachokifanya. Ndio maana nakwambia mimi 26, wewe mtoto mdogo. Kwa maana huyu mtu kapitia mambo mengi sana licha ya mtu wa kawaida. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakutofautisha na wasanii wote wa filamu Bongo?
Wewe unanionaje?
Hujajibu swali langu.
Freemason ni mdogo?
Okay, sasa hivi kuna maswali kwa sababu nimepata time yako kidogo, nitakuwa maswali ambayo nitakuuliza, naomba tu nijibu ndio au hapana. Ila usinijibu yani haiwezekani ni ndio au hapana. Unavuta bangi?
Hapana.
Mamusha kumtumia message mama.
Nikujibu ndio au hapana?
Ndio au hapana?
Ndio.
Okay, swala jingine, umeoa?
Ndio.
Naomba nitajie jina la mke wako.
Anaitwa Fatuma Hassani.
Mwambie
Tumia tu hapa, yani ukinitumia tu message, yani ukinitumia tu hela hapo nakutana na hilo jina Fatuma Hassani. Mimi nimeoa.
unamshauri vipi kijana ambaye anachipukia kwenye movie?
So movie tu kisanaa. Niseme kwamba inabidi afanye kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima ujitume. Sisi tumetokea maisha magumu. So katika maisha yetu magumu tumefanya vitu vingi sana. Ili uweze kumove on ni lazima ujitume na ujitoe. Sometimes money is, yani sio kitu. Ili uweze kufanya kitu ni lazima kwanza ufanye, alafu baadaye uje kupata hela. Ndio kitu ambacho mpaka leo hii Nagwa nimestay huko nyuma, nimepambana, jina langu hivyo limekuwa. So namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru mashabiki, ni watu ambao wana support, wanakubali kile ninachokifanya. Kwa wao ndo mimi, yani kwamba bila wao sio mimi. Kwa all the best kwa mashabiki ambao wananisupport, kwa sababu bila mashabiki hauwezi kufanya chochote. Yeah.
Ukisikia neno mafanikio kichwani mwako unakiingia kitu gani?
Mafanikio ni kitu kikubwa sana. Mafanikio ni kutoa hatua moja kufika hatua nyingine. Hayo ni mafanikio. Haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi upo katika wakati gani. Yeah, kwa sababu mzungu anakuambia time with the time, time before time you. Uwaga muda umsubiri mtu. Na kitu kinapokuwa kinakuja in time, yani Mungu anapokuambia huu ni muda wako. Unajua wanasema kitu kinachokuja uwaga yani kinakuja tu afu mwenyewe hujijui kwamba kimekujaje.
Si umeelewa? Kwa mafanikio ni kitu ambacho kwanza ili utoke hatua moja ufike nyingine ni kitu ambacho unabidi umshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengi wanatamani nafasi na kuna wengi wanatamani kitu. Yeah.
Unamtofautisha Nagwa gani ambaye yuko kwenye filamu na Nagwa ambaye yuko mtaani? Una tofauti gani?
Yeah, wanasema kuna tofauti gani kati ya Temeke na Mbezi? Kwa sababu ukifa Temeke unaoza, ukifa Mbezi unaoza. Hakuna tofauti. Ilo tofauti kwamba respect is everything. Heshima ndo kila kitu katika msingi wa maisha yetu. Hauwezi kumove on pasi na heshima. Kwa hiyo mimi niseme Nagwa wa mtaani ni Nagwa, kwa sababu mimi nikiwaga nyumbani mimi ni baba, ila nikiwaga katika kazi zangu sio dadi tena, kuwaga ni mtu mwingine. Yes. Kwa hiyo mimi nikiwaga nyumbani ni mzazi, ila nikiwa katika kazi zangu niko katika majukumu yangu. Yes.
Kuna wana ambao nadhani wewe mwenyewe unaona kwamba wanaweza wakawa na kitu kikubwa, lakini kwenye tasnia hawajafika pale wanapohitaji kufika kwenye tasnia. Una kipi cha kuambia wana kama hao?
Ubunifu, akili, heshima. Ubunifu, akili, heshima. Kama una akili huwezi kumove on. Lakini kama una heshima pia huwezi kumove on. Lakini pia kama hauna ubunifu huwezi kumove on. Una move vipi sasa? Unatoboaje? Si unajua? Kwa hiyo vitu hivyo ukivizingatia kwenye maisha yako basi unaweza ukamove, kwa sababu sisi wote ni wapambanaji. Na mpambanaji anapokuwa vitani anatakiwa kushusha bunduki yake chini, kwa sababu kila mtu anatamani kumlenga yule mdwanzi. Lakini kama una bunduki yako, mbona tunapambana afu tunaishi? Ya kabisa.
Kazi zako zimekuwa za kipekee sana, hasa tukiangalia script, tukiangalia story. Je, unatofautishaje filamu zako na filamu za wasanii wengine?
Muonekano wangu mimi pia na wasanii wengine tofauti. Kwa hiyo nimejaribu kujitengeneza mimi kama mimi. Si umeelewa? Kuna watu wengine wanaweza kujitengeneza kama mimi alafu pia sanaa hawana. Mimi naitwa Mr. Google. Yaani mimi popote unaponiweka na fit. Wewe ushawahi kusearch kitu kwenye Google ukakosa? Basi ndo mimi.
Hapa napiga story na bro, namuona kwamba ana uelewa mwingi sana, alafu ni kinyamwezi sana na tofauti ambavyo watu wanavyodhani wanavyomuonekana. Je, ishawahi kujitokea brother ukajutia mtazamo wako jinsi ulivyo?
Sijuti, nataka niongeze nipoje.
Ongeze nini?
Yaani hapa naongeza vitu vingi sana. Nataka niongeze kujitoboa toboa, niongeze matatu, yani niongeze tu, yani maisha yawe mengine, kwa sababu mimi so, yani najihisi kama sijazaliwa kwenye dunia hii. Na ndio maana vitu vyangu unaviona vinakuwa vikali, kwa sababu nafanya, mimi naitwa Mr. Google. Yaani wewe ukinisearch popote mimi unanikuta.
Una kipi cha kumwambia snitch wa Nagwa?
Ah, sijui nikwambiaje. Anakaa nyuma ya speaker afu anasikilizia milio.
Hizi brother, swali langu la mwisho, na samahani kwa kupotezea muda, na usio. Tasnia ya filamu inazidi kuongezeka kila siku, watu wanaongezeka, madirector, waigizaji, ila behind the camera kusema kweli kuna watu wengi wanazungumzia hii tasnia kwamba da filamu sasa hivi imekufa, tokea mwanzishi wa Bongo Movies amekufa, ila sijui ni kwamba watu wanakosa usubutu au pia creativity yao inakuwa ndogo. Sasa una lipi la kuzungumzia kuhusu hilo swala?
Sanaa haijakufa. Na unajua kuna watu sasa hivi wanafanya movie na wanapata hela nyingi sana. Unaweza ukatengeneza movie ya milioni 5 ukaenda kupata milioni 70. Ukatengeneza movie ya milioni 10 ukaenda kupata milioni 100. Kwa ni uwekezaji, kwa sababu watu wengi wanafeli kwenye kuwekeza, na ndio maana wanasema kwamba movie hazilipi, movie soko limekufa. No, kama movie hazilipi, si mbona bado tunaendelea ku survive? Kwa hiyo ili uweze kufa sasa hivi mwanangu, movie huwezi kuuza tu, kuna media kibao unajua, you know, kuna DSTV unapeleka wapi, unapeleka wapi, yes, sinema zetu, yani madude kibao. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba sinema eti soko limekufa wakati watu wapo wanaohitaji zile kazi. Soko lililokuwa limekufa ni soko la usambazaji wa movie Tanzania, sio maneno, lakini bado halijafa. Wewe Nagwa usingemjua pasi na hizo movie, ila niseme tu uwekezaji wetu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunapokuwa tunacheza movie, huwezi kuniambia sisi tutawekeza movie ya milioni 5 this time. Hapana. Wakati tunacheza movie tunawekeza movie, umeweka milioni 2, umeweka milioni, umeweka 700,000, ili mradi uje kupata hela ambayo kwako inakidhi mahitaji. Sio umeelewa kwamba mimi naweka 700,000, faida yangu hata ikija 200,000, unafanya biashara. Sio umeelewa? Kwa sisi ni wafanya biashara. Kwa hiyo movies zinalipa mzee wangu, lakini pia inategemea na uwekezaji wako. Inategemea na wewe umejipangaje katika soko lako. Movie unauza Netflix, watu wanaangalia movie. Sasa ufikiria wabongo sasa hivi wanauza Netflix. Kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji, watu wanaweka. Kwa hiyo kwa sababu zamani tulikuwa tuko busy, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunaangalia movies za kina Kanumba, my brother wale, unajua ni watu ambao tulikuwa tukiwaona tunasema yes, oh, hiyo noma, lakini walikuwa wanawekeza.
Si unanielewa? Yaani movie mtu atatia milioni 50, milioni 20, movie moja. Si umenisoma? Na ndio maana tulikuwa tunaona movie zina move. Lakini sasa hivi soko limeshuka kwa sababu uwekezaji hakuna. Yaani sisi ambao tunashoot wenyewe tunashindwa kutia hela. Sijui umeelewa? Kwa hiyo usiniambie sasa hivi nimetia milioni 10 tu ukaniambia mimi movie yangu nitauza wapi wakati nimeweka hela milioni 10. Kwa hiyo unajua nimeweka milioni 10 naenda kupata sehemu fulani hela yangu. Yes.
Okay, swali la mwisho bro, ni msanii gani wa Bongo Movie ambaye anakuvutia?
Mimi mwenyewe najivutia.
Una role model?
Ah, sinaga. Alikuwaga marehemu.
Haya, una kipi cha kuambia wanao wa 26?
Bwana 26 tunaishi ula ula msamba mbelenye miaka mingi hatujafilimba ulembe. Kuna mwana na mwana Hamisi. Kwa hiyo kama mwana unaishi na mimi, ila wewe kama mwana Hamisi unakaa nyuma ya speaker unasikilizia milio. Sheria mbwa mkia namba 9 afu anang'ata. Ukisikia liguluma unaguluma.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.